Sisi tumesema wakabila wakae kwao, sisi tukae kwetu na tujenge Busia yetu. Na nikikuja hapa, Mheshimiwa Mary, nilipata mchango, sababu huyu Mary anapendwa na wabunge wengi sana.
Kwa Magharibi tunasema William Ruto tutam. Watu ya Busia mnasemaje? Nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Kwa sababu watu kutoka sehemu hii, mgeni akikutembelea hawezi kunywa chai kikombe moja, anakunywa chai vikombe mbili, na hiyo ndiyo tutam. Ama namna gani? Akikunywa kikombe moja tumbo inamuuma.
Siku ile Gachagua alikuja hapa Alupe na president, mimi nilikaishwa huko nyuma kwa hema, sikupatiwa hata kiti. Gachagua anasema, "Hebe Wateso, nimekuja kuona sura yenu leo." Simero ulikuwa? Si alisema hivyo? Mimi nimesukuma huko ng'ambo pako Sia ndiye alinitafutia kiti mbele. Mtu kama huyo kweli tunafanya naye?
Tunasema tutam. Na wale wakora wanakuja kutudanganya hapa wakiongea ongea domodomo, wakimbia wakwende, wakwende wasikwende. Si tumekubaliana Teso South sisi tuna lock kwa tutam. Aya, muniambie, munionyeshe hiyo tutam, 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 tutam.
Tusikubali mtu akuja tudanganye kwamba turudi kwa upinzani ambapo ni kwa kelele. Tusikubali mtu atudanganye turudi kwa upinzani ambapo ni mambo ya matusi. Tuangalie mijengo kama hii, sio ni kweli? Tuangalie stima ambayo inakuja kuona kwamba tumerekebisha na kuunda Western Kenya ambayo iko moja. Na Western Kenya hapa Busia, Wanjala amesema hakuna Mteso, hakuna Timluya, wote ni watu wa wapi? Busia. Kule Kakamega amekuwa mara mingi zaidi. Hapa Busia amekuja. Hapa Busia si amekuja? Nimekuwa naye hapa Busia mara mingi. Kule Rift Valley pia tumemsindikiza ili pia waone pia sisi tuko na wetu. Sio ni kweli? Kule Nyanza tumempeleka ili waone pia tuko na kwetu, tumejipanga. Manake baada ya mambo ya 27 tunaangalia wapi? Hapa. Halo? Halo? Papa wa Roma anatosha hatoshi? Papa wa Roma anatosha hatoshi? Si anatosha? Kwa hivyo tumekuja hapa ili pia tupeane nguvu pamoja na tuchangie pamoja. Lakini nasema hivi ninapoenda kukaa.
Watu wetu tulikuwa tumepotea. Tuangalie mambo ya uchumi. Hapa kwetu shida ilikuwa Mumias Sugar, kusiaga sukari, kulipa wakulima, hiyo ndio ilikuwa shida yetu. Mwenye kusaidia shida yetu Mheshimiwa William Samoei Ruto akafukuza walaghai, sasa Mumias Sugar inasiaka. Tuangalie Mheshimiwa Ruto, tumwambie asante. Mwisho, sisi watu wa Western tunasema 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tusimame na Mheshimiwa William Samoei. Wangapi watasimama na William Ruto tarehe 10 mwezi wa 8? Tingiza vidole ya William Ruto.
Tuko ndani ya serikali tunafanya kazi. Wale ambao ni wapinzani ambao wanabisha huko nje, hatutafungua, tutaleta maji, tutajenga barabara, tutajenga Alupe, tutaleta stima na tusonge. Hebu nione salamu za Ruto, salamu za Ruto, tutam, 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 tutam.
Hapa Teso, huu mkoa wetu wa Magharibi, tulichekwa na mkabila fulani akasema hatukuweka kura ya kutosha. Raundi hii vijana mko kadi, vijana mko kadi, mmechukua, mmejiandikisha kwa IEBC. Raundi hii ataona kura milioni 6 zikitoka mkoa wa Magharibi. Mko tayari? Mtatembea mpige hiyo kura. Kikapu cha Mary mtakuwa mnasema tu chwa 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 chwa. Mtafanya hivyo? Ya Ruto tena mtafuatisha? Wateso, nataka nisikie sauti yenu. Mtafanyaje kikapu cha Ruto? Na mkisema bendera bendera bendera, tingisheni tingisheni, na Mungu awabariki. Sasa mnaunga William Samoei mkono, mnaunga Mary Emaase mkono. William Samoei anapenda kila mtu, anapenda kanisa, anapenda kina mama, wazee kwa vijana. Na kuna mkabila fulani hataki watu wachangie kanisa. Huyo mtu ni shetani ama si shetani? Kanisa zijengwe ama sizijengwe?
Hata Biblia inasema nyumba ya Mungu lazima ikuwe safi, na ndio tumekuja hapa kurembesha. Tunataka kanisa la Mungu lirembeke. Hawa wahubiri wakikaa hapa wanakaa kwa nyumba smart. Hata nyinyi mkienda kanisa, kanisa smart. Hiyo ni kazi ya Ruto ama si ya Ruto? Na wauliza, hapa Teso kuna village elders? Hapa Teso kuna village elders? President wenu aliambia sisi bunge tuweke pesa village elders wapate token, token, token. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo?
Moses Masika Wetang'ula na tusimame na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na tunataka mara hii hata wale watu wote walikuwa wanasumbuliwa na mambo ya vitambulisho. Najua hapa tuko boda. Hata simu yangu imeniambia sasa nimeingia MTN hapa Uganda. Sisi wote tuweze kushika vitambulisho, tushike kura, tuko na kura mingi sana na tupige kura kwa kikapu moja ili Kenya nzima ijue kwamba kuna wengine vijana wetu wanatembea wakitutukana kwamba sisi tumekaa ama ndugu zetu wengine wamekaa kwa serikali kwa miaka mingi bila maendeleo. Mimi nataka niwakumbushe kwamba huyu ndugu yetu Moses Masika Wetang'ula mwaka wa 2013 yeye alikuwa na Raila Odinga, hakuwa kwa serikali. Mwaka wa 2017 yeye alikuwa na Raila Odinga, hakuwa wapi? Kwa serikali. Yeye ameingia katika serikali mwaka wa 2022 na chini ya miaka mitatu yale maendeleo na fedha ambazo tumeona zimetoka serikali kuu kuja katika mkoa wa Magharibi ni mali mingi sana. Na vile ndugu yetu Raphael ametuambia tufanye audit, tuangalie ile miradi ambayo tumeweza kuletewa kwa huu muda ambapo ndugu yetu Moses Masika Wetang'ula amekuwa katika serikali. Wengi wa mkoa wa Magharibi tulikuwa tunajiita Waluhya. Yeye akatuambia hapana, sisi tuseme sisi ni watu wa mkoa wa Magharibi ambapo kuna Waluhya, kuna Wateso na kuna Wasabaot. Sasa sisi tunaitwa watu wa mkoa nini? Wa Magharibi. Si namna hiyo? Na tumesema mara hii tushikane wote kwa kauli moja. Ile fedha ambazo tumeona zikiteremuka tuendelee kuzipata. Na wale ndugu zetu ambao wanadanganywa na viongozi ambao walitugandamiza, viongozi ambao walitunyanyasa, wakatunyima maendeleo kwa hii miaka yote, sisi tunaambia viongozi wetu kwamba msikubali kudanganywa, na wale watakubali kudanganywa washindwe katika jina la nani? Lea.
Nimwambie Rais, Teso ni two term. Teso ni two term, nasema ario. Nasema nyare. Yare. Hebu nione yare ya Teso, nione yare ya Teso. Nitaje tu kwamba askofu tulikuwa tunajua kwamba tuko na kazi ya kufanya, lakini tuliamua tusizurure. Tumeitikia kwa sababu Wateso wameitana, na ninataka mjue kwamba Wateso wakiitana lazima tuitike. Sasa swali nauliza nyinyi, sisi tukitembelea Teso mnafurahi? Sisi na watu ya Teso ni kitu moja. Bishop ukihubiri, kwa sababu mgeni rasmi anafika, tumefika hapa na tukasema lazima tuanzie Teso ndio tufikie watu wengine leo. Mary Emaase amekuwa mama ambaye ni wa ajabu sana. Anatutembelea kwa wakati fupi sana vile anatuhitaji. Lazima turudishe mkono hapa Teso leo. Haya, Teso South na bishop wetu, God is good. Wakristo tusalamiane, God is good. Eteso, God is good. Emuria koliai. Muko salama? Nyinyi mmefurahi tumefika hapa Teso? Mnatukaribisha? Wapi furaha na shangwe ya watu ya Teso? Wacha mimi nitangulie kusema Mama Mary Emaase, mjumbe wa hapa.
Sisi we have the numbers. Hapa Kakamega tumeambiana na watu wa Kakamega ya kwamba lazima tujisajili. We need to have 1.5 million voters hapa Kakamega. Tukienda Bungoma tumepatiana target ya 1.2. Tukienda kule Busia tumepatiana target ya 600,000 voters. Hapa Vihiga target tumewapatia 500,000. Kule Trans Nzoia Tumepatana target ya over 600,000. Mimi nataka kuhakikishia William Ruto ya kwamba sisi watu wa mkoa wa Magharibi, we are going to give you 4 million votes. Kwa sababu hapa sisi tunaona kazi ambayo unafanya. Na vile nimesema, kwa sababu record ya William Ruto inaonekana hapa Kakamega na mkoa wa Magharibi, ni rahisi kuuza ajenda ya William Ruto. Hapo ni sawa, si sawa? Na mwaka wa 2027, baada ya William Ruto, sisi kama wanamkoa wa Magharibi pia sisi tuko na ndume. Sisi kama wanamkoa wa Magharibi pia sisi tuko na ndume. Tuko na ndume, hatuna? Na ndume ya Western Region ni Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula, ako hapa. Anatosha, hatoshi? So mimi nataka kuambia wana Western, nataka mnielewe vizuri. Baada ya William Ruto in 2027, mwaka wa 2032, mwaka wa 2032, mwaka wa 2032, kiti ya urais tunataka ije hapa Western Region, kwa sababu tuko na kijana wetu ambaye tunatembea na yeye kila mahali, Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula. Baada ya William Ruto in 2032, sisi kama wana Western tunaunga mkono Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula. Anatosha, hatoshi? Muko tayari kuunga Wetang'ula mkono? Mwezi chimwebula? Mwebula nomba tawe. Na mimi nataka kuambia William Ruto ya kwamba sisi kama mkoa wa Magharibi, sisi ni watu wa two term. Tunasema two term kwa sababu ya kazi ambayo inaendelea hapa. Stadium inajengwa, level 6 inajengwa, barabara zinaendelea, C41 ambayo ilikuwa imekwama, kazi inaendelea. Ukienda kule Malava, Samisi, kazi ya barabara inaendelea. Mambo ya stima, kazi inaendelea. Ndiposa sisi hapa Kakamega, na mimi nataka kurudia, hapa Kakamega na mkoa wa Magharibi, kuuza William Ruto ni kazi rahisi sana, kwa sababu ya maendeleo ambayo tunaona hapa.
Tunaenda two term. Tunaenda two term. Alafu sasa hapa sisi Busia tuko na constituencies saba na tutakaa ngumu, na Western ina wenyewe. Sisi tuko na imani na wewe, na wewe endelea kufanya hiyo kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi tunakuambia ya kwamba hii kura inakuja, sisi tunataka Mheshimiwa Rais William Ruto atupatie deputy president ule tunaenda 2027 tukimaliza kura, sasa sisi tunaanza kujipanga mambo ya 2032. Hivyo ndio sisi tunataka, na tumekubaliana kama leaders, viongozi tuliitana Naivasha juzi na tukakubaliana tunaenda kuambia yeye, wewe, sisi tunataka running mate wako akutoke Western Region, na hapo ndio tutamwambia nani tunataka tuweke kwa hiyo kiti. Si hapo tuko sawa? Hatujaenda tu kulala. Vile spika halali, ndio sisi pia hatufanyi nini? Hatulali. Kwa hivyo tuko imara na tunataka kuunga Mheshimiwa Rais. Unajua sasa
sisi we have the numbers. Hapa Kakamega tumeambiana na watu wa Kakamega ya kwamba lazima tujisajili. We need to have 1.5 million voters hapa Kakamega. Tukienda Bungoma tumepatiana target ya 1.2. Tukienda kule Busia tumepatiana target ya 600,000 voters. Hapa Vihiga target tumewapatia 500,000. Kule Trans Nzoia tumepatiana target ya over 600,000. Mimi nataka kuhakikishia William Ruto ya kwamba sisi watu wa mkoa wa Magharibi, we are going to give you 4 million votes. Kwa sababu hapa sisi tunaona kazi ambayo unafanya. Na vile nimesema, kwa sababu record ya William Ruto inaonekana hapa Kakamega na mkoa wa Magharibi, ni rahisi kuuza ajenda ya William Ruto. Hapo ni sawa, si sawa? Na mwaka wa 2027, baada ya William Ruto, sisi kama wanamkoa wa Magharibi, pia sisi tuko na ndume.
Nyinyi watu wa Busia si mmefaidika? Hiyo ndiyo sababu sisi tunasema William Ruto ni two term, kwa sababu ya ile kazi ambayo amefanya. Na mimi nataka kushukuru watu wa Busia sana, kwa sababu juzi wakati kulikuwa na maandamano, nyinyi mlikataa mkasema nyinyi hamtaenda maandamano. Wacha niwaambie hawa watu ambao walikuwa wanapanga maandamano kwanza ni watu bure sana. Mimi niliona ule Gashiedha, ule alikuwa anapanga maandamano, anatuambia tuende maandamano, na yeye ako na bibi yake kwa nyumba wanaendelea kunywa chai na mkate na sausage. Yule mwingine Kalonzo Musyoka, mtu muoga, sijawahi ona mtu muoga kama Kalonzo Musyoka. Niliona ako hapo na wamama karibu 20. Askari kutokea namna hii alitoka mbio akawacha mpaka kiatu nyuma. Sasa huyo ndio mtu mnasema atakuwa rais? Mtu muoga kiasi hiyo, yeye anaona hata hizi anatoroka. Huyo ni mtu bure sana. Nyinyi watu ya Busia, nataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tusukume hili gurudumu pamoja. Na nyinyi mnajua sasa uongozi iko hapa Rift Valley, si ndio? Si uongozi iko hapa Rift Valley? Ukitoka Rift Valley kukuja hapa pande ya magharibi ni karibu sana. Tunatoka William Ruto akimaliza term yake mbili, haiwezi kuwa ya kwamba uongozi iko inaenda Rift Valley na Central, Rift Valley na Central. Watu wa magharibi pia wametosha kukalia kiti cha kitaifa. Si nyinyi mmetosha? Si tuko na viongozi wengi hapa? Si hata huyu Moses Wetang'ula ametosha? Moses Wetang'ula ametosha, hajatosha? Huyu mtu mwerevu, mtu wako na akili, anajua kuongea Kizungu, ameunganisha makabila yote, anajua kutofautisha ukabila na maneno mengine. Huyu Moses Masika Wetang'ula, huyu ni kiongozi ametosha pia yeye kukuongoza Kenya hapo mbele. Kwa hivyo watu wa Teso, mimi naomba tuzidi kushirikiana, tuzidi kufanya kazi pamoja na huyu rafiki yangu Mary Emaase, naomba mshike yeye, mpatie yeye term ya tatu. Mtapatia Mary Emaase term ya tatu na mtapatia William Ruto term ya pili. Nionyeshe tu term ya William Ruto, tu term ya William Ruto, tu term ya William Ruto. Haki ya Mungu, Wateso mimi nimewapenda sana. Mimi lazima nitarudi hapa. Hawa akina mama nyinyi nitarudi hapa. Na nikirudi nataka munipange vizuri, si ndio? Nataka munipange vizuri, mimi hata unitafutie shamba hapa niweke boma hii area, hii area. So sitaki kuongea mengi. Mimi akina mama na kanisa nataka niwaachie shilingi 100,000.
Ile tumekuwa ni kusimama pamoja. Mjue kule Kongo kuna ugonjwa inaitwa Ebola. Sisi tunaolinda mpaka lazima hatari, tukijua hiyo ugonjwa World Health wanasema haina tiba. Kwa hivyo lazima tukubalie serikali ijenge mahospitali.
Ile ya kuingia Malaba hatutangoja mpaka ianzie Rironi ifike. Kwa bajeti ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 7 kuanzisha hapa Malaba, tukielekea upande ya Bungoma, zitakutana kule njiani, kupanua mpaka yetu, biashara inawiri. Reli ya kisasa ya SGR yenye Uhuru alijenga akakwamishia kwa shamba yake pale Naivasha, ikakwama kabisa, ikakuwa monument. Sasa imekuwa
Tuko wengi sana, lakini mambo ya kushika vipande na kujiandikisha kura iko chini kidogo. Tunataka kuwaomba, njia ya kubishana kisiasa inapitia kwa kura. Hata Biblia inasema mabishano ya uongozi huamuliwa na kura. Tunataka kuomba wale ambao hamna vipande, hamna kadi ya kura, Rais amerahisisha sasa kuchukua kipande ni bila masharti, bila malipo. Hata kama ni mama tumeoa kutoka Uganda, akienda kipande yeye ni Mkenya, apewe bila kupaguliwa.
Mkishachukua vipande mjiandikishe. Ndio sisi pia tukiketi vile Barasa amesema, Kakamega mgonge 1,400,500, Bungoma igonge 1,200,300, tukijumuisha na jamii yetu iko Nairobi ya milioni 1, wale wako Mombasa, wale wako Nakuru, wale wako hapa Nyanza, wale wako kila mahali, tuko na zaidi ya kura milioni 6, na hizo zitabadilisha mkondo wa siasa Kenya hii.